Okay, kabla sijazungumza hiki ambacho kimetuweka hapa, utofauti wa Miguel Gamondi pamoja na kocha mpya Sead Ramovic ndani ya kikosi ya Young Africans na michuano ya kimataifa itakavyokuwa, jinsi ambavyo anavyozidi kupambana kuifanya Young Africans iendelee kuwa bora. Hebu tumsikilize huyu kocha, tumsikilize tu.
Mimi nafikiri tumestahili kuadhibiwa. Tumestahili, tumefanya makosa ya kizembe, wametuadhibu. Kama unafanya makosa ya kizembe na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Yanga unakuadhibu. Wala tusizunguke kwenda huku kwenda huku. Tumefanya makosa na tumestahili kuadhibiwa. Ingia na game plan nzuri tu, imeharibika baada ya dakika 20 kwa sababu sisi tulipata nafasi mwanzo mwanzo kabisa. Tumepata nafasi tukaichezea. Unaona, tukaitupa. Lakini wao wamekuja kupata nafasi zile ambazo mistake tunafanya sisi, wametuadhibu. Na ndio football ilivyo. Ukifanya makosa mwenzio akayatumia vizuri na
Umesikia alichokisema eh? Bila shaka umesikia vizuri sana. Anachojaribu kukizungumza kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji ni kwamba amekubali kwamba siku ya jana wameingia kichwa kichwa na wametandikwa. Hiko ni kitu ambacho hakina mpinzani, na jana wanafungwa bao 4-0 katika mchezo ambao tumemuona Clement Mzize, Clementino akifunga kamba mbili, Stephen Kiaziz akifunga kamba jana, pamoja na Prince Mpumelelo mwana Mfalme Dube ambaye kwenye michezo mitatu amehusika kwenye mabao 7. Is not simple kwa kiasi hiko. Michezo mitatu mabao 7. Hakuna mchezaji ambaye ameshaonesha kasi ya namna hiyo, kasi ya kuweza kufunga mabao mengi kwa haraka kwa kiasi hiko. Kusema la ukweli, kwangu mimi nitakwambia jamaa amefunga kwa kasi kubwa sana, lakini hiyo si story. Story kubwa ambayo mimi na wewe nataka tuizungumze hapa ni kati ya Miguel Gamondi pamoja na Sead Ramovic. Utofauti wao ni upi? Kwa sababu usipojua utofauti wa makocha unaweza usione kazi ambayo kocha anayoifanya. Tangu siku ya kwanza kocha alipofika nchini alisema kwamba anapenda timu yake iwe inashambulia kwa kasi, imnyime opponent nafasi ya kupumua. Yaani ni push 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 push. Anamtesa mara mbili, anamtesa akiwa na mpira, anamtesa asipokuwa na mpira. Katika mazingira yote haya wanahakikisha kwamba unateseka jinsi ambavyo wanavyowezekana. Sasa ukiwa na mpira anakutesa vipi? Ukiwa na mpira manake atahakikisha kwamba anapiga quick pass, anacheza more direct football. Hakuna masuala ya kupiga back pass. Vovote vile twende kwao, twende kwao, twende kwao, twende kwao. Inawezekana hiyo ndio slogan mpya ya kikosi ya Young Africans kwamba make sure kwamba tunaenda kwao. Lakini asipokuwa na mpira, ebana, utapigwa pressing ya hali ya hatari sana kiasi kwamba utaachia and then watapata mabao. Katika mabao matatu yaliyofungwa siku ya jana, manne, matatu yamepatikana kwa counter pressing. Maana yake timu pinzani ya Dodoma Jiji walikuwa na mpira, wanaweka shinikizo, wanafanya makosa, Young Africans wanafunga. Hii ndio tofauti kubwa. Miguel Gamondi alikuwa anapenda romantic football. Sometimes yes, ulikuwa na mpira ukipotea, kuna baadhi ya wachezaji wa utafuti, kuna baadhi ya wachezaji kadhaa ndio waliokuwa wamepewa kazi ya kutafuta mpira. Tulikuwa tunamuona Aziz Ki anasimama, Lesi utamuona Mzize anasimama, lakini kwa Sead Ramovic iko ni kitu ambacho hakuna. Kila mmoja ana haki ya kuhakikisha kwamba anautafuta mpira pale utakapopotea. So jambo lingine ni kuwa more direct. Kwa Miguel Gamondi watu walikuwa wanaweza kupiga pasi wakafika nusu ya uwanja, njia ikakosekana, akarudisha mpira nyuma. Lakini kwa Sead Ramovic iko kitu ni hakuna. We need to be more direct. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ambacho naweza sema kimeongezeka kwenye kikosi cha Young Africans kutoka kwa Miguel Gamondi kuja kwa Sead Ramovic ni namna ambavyo timu inavyo approach na matengenezo ya nafasi. Mathalan, Miguel Gamondi aliwaongoza Young Africans kwenye michezo 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika hiyo michezo 10 alishinda michezo 8, akafungwa michezo miwili kama utakumbuka. Alifungwa dhidi ya Azam FC na akafungwa dhidi ya Tabora. Mwisho siku jamaa akaamua, fair enough, ondoka tu kocha, Young Africans waendelee na mambo yao. Lakini pia kwenye michezo 10 aliyocheza alifunga mabao 14 tu, akifungwa mabao 4. So Young Africans ilikuwa haifungi, ilikuwa ina struggle timu nzima kupata matokeo. Ramovic ameiongoza hii timu ndani ya michezo minne tu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, minne tu dhidi ya Namungo, dhidi ya Mashujaa, Dhidi ya Tanzania Prisons na jana dhidi ya Dodoma Jiji. Michezo miwili away, michezo miwili home. Kwenye hii michezo miwili ya away amefunga jumla ya mabao 6 away. Amemtandika Namungo kwake 2-0, amekuja kumtandika Dodoma Jiji 4-2. Michezo ya nyumbani amefunga jumla ya mabao 7 akimtandika Tanzania Prisons na mabao 4 na akimtandika Mashujaa mabao 3. Kwa ujumla wake amefunga mabao 13. Yaani bado bao moja tu afikie jumla ya mabao ambayo Miguel Gamondi alisaidia timu yake kuweza kufunga. So kwangu mimi huo ndio utofauti wa kwanza alionao. Yaani kwamba timu imekuwa ni inafika zaidi na inafunga. Hata ukitazama baadhi ya wachezaji kwa mwalimu ameonekana kwa bora zaidi. Mfano ni Prince Mpumelelo, alikuwa afungi huyu. Lakini angalia kwenye game takriban game ni ngapi? Game 5. Kwenye game 5 amefunga mabao 6 kwenye game 5 zilizopita. Alifunga dhidi ya Mazembe, akaja kufunga hat-trick hapa katikati, akaja kufunga bao juzi, jana pia amefunga bao. So unazungumzia michezo 6, mabao, michezo 5 mabao 6, lakini ametoa assist pia. So kwenye michezo 5 amehusika kwenye mabao 7, is not easy. Maana yake hiyo ni improvement ya hali ya juu sana. Lakini pamoja na haya ambayo mwalimu anajaribu kuyabadilisha ndani ya kikosi, bado kuna kazi kubwa sana ambayo anahitaji kuifanya. Kazi ambayo anahitaji kuifanya, moja ni Young Africans wanatamani kukaba kwa wingi alafu kwa haraka haraka. Sasa kwenye misingi ya namna hiyo kuna wasaa ambapo communication zinakuwa si nzuri, na aims of communication kwenye football ni mbili, tunaweza sema hivyo. Moja ni talk, ya kuongea, acha hiyo, niachie, naondoka, anaichukua. Lakini ya pili ni body language. Ya tatu ni memory, yani kukumbuka na mazoezi. Kwenye memory kidogo pako naweza sema pako kiufundi zaidi, kwa sababu haya ni mambo ambayo utakuwa mnayafanya mazoezini kiasi kwamba unakuwa unajua kwenye mazingira yale huwa anaenda fulani na fulani, tusije tukakutana pale tukagongana. Bado naona communications za Young Africans pale wanapoenda kuweka hiyo pressure inakuwa si nzuri. Jana zilitokea incidents kama mbili. Moja ilikuwa ni ya Dickson Job na Ibrahim Bacca kugongana. Mbili ilikuwa ni ya Faridi Musa kugongana, I think alikuwa ni Pacome. So nilikuwa naona wachezaji wengi wanakutana kwenye sehemu moja alafu hawaendi na zile principles za ukabaji ama za press ambazo ni cover, balance and pressure. Kwa mmoja akitia pressure mwingine anakuwa ni cover, nyingine inakuwa ni balance. Maanake hii inawasaidia kwenye ile 30 to 60 second or ABC pressure, kwa sababu hawa wachezaji watakuwa na rotate, atakayekuwa na ukosa anakuwa balance, atakaye ukosa anakuwa balance. So kidogo kwenye kikosi cha Young Africans hiki ni kitu ambacho namuona Sead Ramovic bado kinaendelea kumsumbua. Kama atakifanyia kazi, I think Young Africans inaweza ikawa ni timu ambayo ni ngumu sana kuifunga kwa sababu wanakukabia kule juu. Na game inayofuata atakuwa akipiga dhidi ya Fountain Gate, na tayari ninavyozungumza nanyi Young Africans wamesharudi Tanzania, wamesharudi Dar es Salaam wakitokea Dodoma na wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Fountain Gate. Unaiona Young Africans imebadilika chini ya Sead Ramovic, sio mbaya. Talk to me nice, alafu nitakusikiliza. Asante and bye bye.